Majina yangu ni Hosea Gonza Mbilinyi, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kusimamia uvuvi bahari kuu, yani the Deep Sea Fishing Authority. Iko based Fumba Zanzibar, na ni taasisi ya muungano inashirikisha serikali zote mbili, SMZ na SMT. Katika kudhibiti uvuvi haramu katika bahari kuu, kuna mambo ambayo inabidi mwe nayo. Kwa mfano sisi katika mamlaka tuna mtambo unaitwa Vessel Monitoring System wa kisasa, inaitwa Themis Web Based VMS. Hiyo Themis Web Based VMS ina modules nne. Ina module inaitwa hiyo Vessel Monitoring System VMS, and then kuna RadarSat. RadarSat inapiga picha kwamba unatumia satellite kupiga picha eneo ambalo unahisi kwamba kuna uvuvi haramu, inaitwa RadarSat. Alafu ina module inaitwa remote sensing ambayo inakupa surface temperature, yani ile hali ya hewa ya joto la maji ya juu ya bahari pamoja na mwani au chlorophyll A, alafu na AIS, yani automatic identification system. Kwa hiyo hiyo mtambo wetu. Kwa hiyo maana yake nini? Ukiwa fully operational, yani hata meli ambazo hazijakata leseni kwetu tunaweza kuziona. Mtambo uliopita nyuma ambao unaitwa Mela Fisheries ulikuwa unaona tu zile meli ambazo zina leseni. Na tumenunua mtambo mpya, yani serikali hizi mbili zimenunua mtambo mpya ambao, narudia tena, unakuwa una VMS, Vessel Monitoring System, ambao utaona meli ambazo zimezipa leseni, and then unaweza kupiga picha kutumia satellite, tunaita RadarSat. Alafu kuna automatic identification system ambayo yani kila meli inatupa profile yake. Kwa hiyo ule mtambo una capture kwamba kila meli ambayo inatupa yani profile yake inatambua hiyo meli ni aina gani na inafanya nini. Alafu na remote sensing ambayo inakupa yani surface temperature, yani joto la juu la bahari na mwani. Kwa hiyo kutumia mtambo ule kwa sababu ni wa kisasa, unaweza vile communicate na VMS za nchi nyingine ambazo zipo katika kanda hii ya magharibi ya bahari ya, yani magharibi ya bahari ya Hindi.
Sawa, naomba urudie hapo uliposema kwamba hawa wamekuwa wanafanya kazi na nchi ngapi?
Okay, kuna aina mbili ya njia ambazo tunazitumia kwa sasa, kwamba katika hiyo regional, katika regional program, patrol program, tunatumia meli na tunatumia ndege. Kwa mfano mwezi wa 10 tulifanya patrol katika eneo hili na nchi za jirani kwa kutumia ndege kutoka Arusha. Tulikodi kutoka Arusha ikaruka Kenya, Seychelles, Komoro, ikashuka mpaka yani katika hizo nchi nyingine. Kwa hiyo sasa hivi hapa imekuwa zama Mauritius kutoa ndege. Ndio maana yule pilot alisema kwamba ndio mara ya kwanza ndege yao kutumika katika maji yetu. Kwa hiyo imeletwa na Mauritius, lakini chini ya ile program ambayo inaitwa program ya kikanda ya kudhibiti uvuvi haramu katika maji ya nchi hizi ambazo ziko chini ya IOC, Indian Ocean Commission, na vile vile nchi ambazo ziko chini ya South West Indian Ocean Fisheries Commission, hizi nchi za magharibi ya kusini magharibi ya bahari ya Hindi. Na pia wenzetu wa nchi za visiwa walianzisha umoja wao unaitwa IOC, yani Indian Ocean Commission. Kuna kamisheni inayoziunganisha zile nchi. Chini ya hiyo kamisheni ya Indian Ocean Commission wakaanzisha program ya kudhibiti uvuvi haramu katika maji yao, EEZ zao. Sawa. Kwa mwaka 2015 Tanzania na yenyewe tuliomba ikaingia katika ile program, na Kenya nao wakaingia na Mozambiki. Kwa sababu waliona kwamba wanavyodhibiti uvuvi haramu katika maji yao peke yake, wale uvuvi haramu wanakimbilia kwetu au wanakimbilia Mozambiki, wanakimbilia Kenya, wanakimbilia Somalia au waenda bahari kuu. Kwa hiyo ili kuweza kuseal, kuhakikisha kwamba uvuvi haramu au wavuvi haramu wapate sehemu ya kukimbilia, ndio maana Tanzania, Mozambiki na Kenya zikaingizwa, na hivi karibuni nategemea basi Somalia kama itatulia nao wataingizwa katika program. Na hiyo program kwa sasa inashirikisha nchi kama nilivyosema, Kenya, Tanzania, Mozambiki, Ushelisheli and Seychelles, Komoro, Mauritius, Reunion, French Reunion na Madagascar. Afrika Kusini wao hawapo kwa sababu wenzetu ni majanti na wanajiweza. Kwa hiyo Afrika Kusini haipo. Na Yemen ingetakiwa iwemo, lakini wenzetu wako katika vita. Kwa hiyo hizi nchi ambazo zimebaki zenye amani ndio ambazo zimeunga hii program inaitwa PRSP Kifaransa. Siwezi kutamka Kifaransa, lakini ni Regional Surveillance Program.